Onekana leo Baba, onekana leo tukuone, onekana leo Baba, onekana leo tukuone.
Karibu tena, karibu tena, karibu tena Rumafrica TV Online popote pale ulipo, kama uko Tabora, kama uko Lindi, kama uko Morogoro, lakini kama uko hapa Dar es Salaam Tanzania, unatupata vizuri kupitia Rumafrica TV Online. Ni siku nyingine tena ambayo Mungu amefanya kwa uzuri tu. Kama unavyotambua au kama unatufuatilia, kama uko pamoja na sisi, wiki iliyopita tulikuwa naye hapa Esther Kyula, mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania, lakini pia ni mwanadada huyu mjasiriamali, ni mwana maendeleo. Tulikuwa naye kuzungumza mambo mazuri mazuri kuhusiana naye, lakini leo pia tuko na mgeni hapa studioni. Sitaki kukuambia ni nani, lakini unawezekana umemfahamu, inawezekana umemfuatilia, lakini inawezekana pia umemsikia kwa njia moja ama njia nyingine. Niko naye hapa moja kwa moja niweze kumkaribisha katika Rumafrica TV Online. Karibu sana.
Asante sana, asante sana, nimeshukuru. Naam, mimi naitwa Andrew Kihwelo, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania na ninaishi Tanzania.
Karibu sana.
Namshukuru Mungu leo kwa kufika hapa katika Rumafrica TV Online.
Karibu sana Andrew Kihwelo.
Asante sana.
Karibu sana. Lakini kukumbusha tu mpenzi mtazamaji kwamba tuko chini ya udhamini wa Mlima wa Moto,
Bwana pewe sifa. Haleluya, haleluya. Kila siku okoka upya, kila siku ufanye wokovu uwe mpya ndani yako. Bwana asifiwe sana. Uliokoka, endelea kuokoka, tutaokoka. Bwana asifiwe sana. Ishi maisha matakatifu, ishi maisha ya kumpendeza Mungu. Kila siku uwe na hofu ya Mungu.
huduma ambayo iko chini ya mama yetu mpendwa Dr. Bishop Getrude Rwakatare, ambaye anatufanya sisi kuweza kujisikia vizuri hapa Rumafrica TV Online, ambaye anapatikana pale Channel 10 katika kipindi cha Saa Faraja kila siku ya Alhamisi kuanzia saa 3 kamili za usiku. Waweza kuungana naye na kumfuatilia pia katika kipindi hicho cha Saa ya Faraja kinachoruka Channel 10. Andrew Kihwelo, habari za siku nyingi, maendeleo yako
Naam, tunamshukuru Mungu sana. Tunamshukuru Mungu ametusaidia. Ya, naendelea vizuri.
za kupotea?
Nashukuru Mungu sijapotea, lakini nipo, ni mambo tu tunaingilia hapa, tunatokea kule, basi kuhakikisha kwamba mwili wa Kristo unajengwa, lakini pia majukumu ya kifamilia.
Kabisa kabisa. Lakini tuko na Andrew Jacob Kihwelo kama nilivyokwisha kukutambulisha, huyu ni mzaliwa wa Iringa.
Yeah.
Lakini napenda kufahamu kupitia kwake, je, Andrew umeoa au hujaoa?
Yeah, mimi nimeoa, nina mke mmoja na watoto wawili wanaotarajiwa kufika. Yeah.
Kwa hiyo umepanga ni mapacha. Mke wako
Huenda isiwe mapacha, lakini kwa namna yote ile najua wawili kwanza naweza kutia kwa imani, yeah, vitu kama hivyo.
kwa imani. Na safari yenu uchumba ilikuwaje?
Na nashukuru Mungu kwamba kwanza tu nielezee, kwa sababu mimi kwangu ilikuwa changamoto kidogo, kwa sababu nimeoa, sijaoa Tanzania, nimeoa nchi nyingine za wenzetu.
Unaposema nchi nyingine, kuna nchi nyingi, kuna Kongo, kuna Burundi, kuna Rwanda, Uganda, Kenya.
Yeah. Yeah. Mimi nimeoa Kenya, nimeoa pale Nairobi na mke wangu anaitwa Lucy Andrew Kihwelo. Yeah. Kwa hiyo safari ya uchumba ilikuwa unajua jambo lolote zuri huwa lazima linakuwa na changamoto zake.
Na kwa nini uliamua kwenda kuoa Kenya? Je, Watanzania walikuwepo, hakukuwa na wanawake ambao wangekukizi labda au uliwapenda?
Asante sana kwa swali zuri. Unajua mambo ya kuoa ni hilo swala ni la kimungu. Na swala la ndoa ni la kimungu kabisa, ni Mungu anapanga, na kwa sababu yeye ndo anaweza kaona mbali kuliko sisi au kuliko mimi au kuliko wewe. Yeye anajua kwamba sasa hivi Ben Bonge, mke wako yuko wapi, yeye ndo anajua. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia zaidi kwamba labda kwa sababu tu labda Tanzania hawakuweza labda hawakukidhi mahitaji yangu, la, lakini mimi nilijikuta tu nampenda yule ambaye nilimuona kule.
Sio kwamba kwa akili yako labda uliplani moja kwa moja unasema mimi kama wengine, unajua watu wengine wana plan, wanasema mimi moja kwa moja nitaoa Kenya, wengine wanasema mimi nitaoa mzungu. Ulikuwa umeplani kwenye akili yako au ilikuwaje hapo?
Kwanza nimeshukuru sana kwa kunikumbusha kitu. Miaka 6 nyuma kabla sijafikiria kuoa, nilishawahi kutamka kitu kwenye kinywa. Nikasema mimi nitaoa mtu wa Uganda ama Kenya, Tanzania sitaoa.
Kwa hiyo ulitamka.
Na nilitamka.
Kwa kujua kwamba kinywa kinaumba.
Sikujua, lakini nilitamka kama unajua unatamka, kuna unaweza ukatamka vitu bila mwenyewe kujua kwamba kumetamka nini.
Ndio.
Kwa ikaenda na baadaye nikapata mchumba kutoka Uganda. Tulienda na yule mchumba kutoka Uganda na baadaye tukakuta hatuelewani. Yaani kuna vitu fulani tu ambavyo mimi sikupendezwa naye, ama tunaweza kusema labda yeye hakupendezwa na mimi. Basi tukaishia pale tulipoishia. Lakini mwisho wa siku nikampata mdada kutoka Kenya. Kwa kinywa kinaumba, nimeamini.
Ndo Lucy huyo.
Yeah, anaitwa Lucy.
Sawa, na safari yenu ya uchumba ilikuwaje?
Safari yetu ya uchumba kwanza, kwangu mimi ilikuwa ngumu. Haikuwa jambo rahisi sana kwa sababu nilienda nimeoa kwenye familia ambayo iko tofauti sana na mimi, maadili yake, lakini pia kipato. Wakati mwingine mimi kipato changu kilikuwa chini sana kulingana na yeye, na yeye familia yake ni familia ambayo wamejiendeleza sana na wako na kipato kikubwa. Kwa hiyo mimi kwangu ilikuwa ni issue kubwa kwa sababu mimi nilikuwa naenda kwa imani. Nilikuwa naenda kwa imani.
Unaposema kwamba kipato chako kilikuwa chini, kwamba ukuwa na fedha yote ambayo ingeweza kukimu namna moja au nyingine kuingia katika mahusiano, kwani mahusiano yanaangalia fedha?
Oh, mahusiano hayaangalii fedha, lakini
Ila kwa nini wewe ukasema kwamba sina fedha?
kuna vile vitu vya msingi ambavyo unapoenda kutaka kuoa msichana wa watu lazima uwe na vitu fulani hivi ambavyo vinatangulia. Hiyo ni mila na desturi, hata Tanzania pia tuko na hivyo vitu. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ngumu na kukubalika hasa kule kwamba umeleta mtu. Ni kweli msichana alikuwa ananipenda, lakini wazazi wake ilikuwa ni changamoto kwamba unaleta mtu ambaye hatumjui na hatujui background yake, ametokea Tanzania sehemu gani, malezi yake yakoje, wazazi wake wakoje. Kwa hiyo kwangu ikawa ngumu, wakashindwa kuniamini wazazi, na kwangu hiyo ikawa ngumu sana. Ya, ikawa ngumu hivyo, ikawa ni ngumu safari hiyo kukubalika. Nikajaribu kujiaminisha kwao, japokuwa walikuwa naona huduma nafanya, sababu nilikuwa nafanya huduma hapo Nairobi, lakini walikuwa wananiona na kunijua na vile ninavyoweza kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Lakini unajua swala ikifika swala la kuchukua mtoto wa mtu, hata kama ulikuwa mwaminifu kwa upande fulani kwa nje, lazima watu waweze kuingia ndani zaidi ili kukujua wewe halisi kwamba ni mtu wa namna gani.
Na katika uchumba wenu mlikaa kwa muda gani?
Mimi uchumba wangu tumekaa miaka 2.
Miaka 2.
Yeah.
Kwa nini mmekaa muda mrefu hivi?
Tumekaa muda mrefu kwa sababu swala la kuoa, swala la kuoa sio swala la kiroho tu. Ni swala la kiroho na la kimwili. Na wakati mwingine hasa zaidi ndoa hizi zinahitaji sana uwe hasa pia mwilini. Lazima uangalie vigezo na masharti na kujua kabisa kwamba huyu ni nani ambaye namuoa, ni mtu wa aina gani, tabia zake zikoje, mila zake zikoje, anapenda nini, hapendi nini, ni mtu wa namna gani. Kwa lazima ufanye uchunguzi wa kina, kwa sababu ukioa umeoa. Ndoa za Ukristo hakuna kuachana, ukioa ni mkataba. Kwa hiyo nililazimu mimi kuchunguza na kupata hali halisi ya yule msichana ambaye naenda kumuoa.
Na wakati unachunguza uligundua vipi kama huyu kweli ndiye mkeo au kama huyu bwana amekupa?
Cha kwanza kabisa ambacho naweza nikazungumzia kwangu mimi naweza nikasema huyu msichana nimepewa na Mungu. Nimepewa na Mungu kwa sababu nakumbuka wakati niko Kenya, siku moja wakati niko kwenye maombi nilikuwa naombea tu masuala ya ibada. So mimi nilikuwa nafundisha praise and worship team.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa naomba kwa ajili ya kwenda, nilikuwa nafundisha makanisa huo mji kama makanisa 6 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo nikiwa kwenye maombi kwamba Mungu aweze kunipa nguvu ili niweze kusimama kwenye madhabahu na kufundisha wale watu kitu ambacho kinatoka kwake yeye mwenyewe Mungu. Lakini ghafla wakati naombea kuhusu habari ya kwenda kufanya hiyo kazi, nilipata kama wazo, nilisikia kama sauti kwamba nataka nikupe mke Kenya. Na kwangu ilikuwa ni ngumu sana na nilishindwa kujiamini. Kuna wakati unashindwa kujiamini wewe mwenyewe kwamba hii sauti ninayosikia ni mimi kutoka, ni mimi mawazo yangu ama ni Mungu kweli anazungumza. Nilibishana na hiyo sauti mara nyingi, nilibishana na hiyo sauti nakumbuka kama mara 5 hivi. Na nikaachana na hiyo sauti nikasema ni mawazo yangu, lakini niliendelea, lakini siku nyingine pia kwa mara ya 5 nilikuja kuambiwa tena kwamba nataka nikupe mke hapa. Ndipo ambapo nilianza sasa kujibizana, nikagundua kwamba huyu sasa ni nani? Ni Mungu ananiambia kuhusu habari ya kutaka kunipa mke Kenya. Na baada ya kukubaliana na hiyo sauti, na nilianza kumuuliza Mungu maswali.
Kwamba mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kufundisha na nitaanzaje kumtongoza msichana nimwambie mimi nakupenda na ni mwanafunzi wangu? Hiyo itakuwa ni ngumu kwangu na itakuwa ni aibu, inaweza ikanisababishia shida nyingine.
Kwa Kenya ulienda kwa ajili ya ufundishaji, kwa ajili ya darasa.
Ya, nilienda kwa ajili ya darasa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikakubaliana, akaniambia mimi nitakuonyesha jinsi ambavyo naweza nikafanya. Na nikamuuliza basi ni wapi, maana kuna makanisa mengi nilikuwa nafundisha kwa siku. Akaniambia sasa hivi ukitoka hapa kuna kanisa unaenda unaanza nalo. Nikamwambia ndio, kuna kanisa naenda. Akaniambia basi nitakuonyesha hapo. Na nilifika pale, baada ya kufanya mazoezi kama lisali moja na nusu, wakati wa mapumziko nilijikuta tu nimeongea kitu ambacho mimi mwenyewe sinashindwa kujiamini, lakini nikamuuliza, nikamwambia Lucy, socks zangu ziko wapi? Alibabaika na watu wengine pale wakashindwa kuelewa kwamba ni nini kinaendelea. Na ikanipa shida kubwa, lakini sikuwa na wasiwasi kwa sababu nilikuta tayari nimeshatamka. Kwa hiyo akajibu akasema socks nilikuja nazo, nimeweka kwenye handbag, nimeweka kwenye ofisi ya bishop, babake ni bishop. Nimeweka kwenye ofisi ya bishop, nilijua tukimaliza hapa nitakupatia. Kwa hiyo baadaye akashituka sana na mimi mwenyewe nikaona, he, mbona ni kitu cha hatari, yani na mimi mwenyewe nashangaa na yeye anashangaa kwamba huyu mtu amejuaje.
Amejuaje?
Na sikuwa na namba yake, sikuwa na mazoea na mtu wa aina yoyote. Nilikuwa nikifanya kazi mimi nakuja kuchukuliwa na gari naondoka kwenda sehemu nyingine kwenda kufundisha.
Na vijana wengi wamekuwa wakioa wakiangalia vigezo, labda mwanamke huyu namuoa labda mwimbaji, anaimba vizuri na labda ni mwalimu wa kwaya, lakini pia labda ana pesa. Sawa.
Yeah.
Hii kwa upande wako ilikuwaje? Maana tumeona wewe una kipaji cha kuimba, lakini pia mkeo Lucy naye pia ana kipaji. Vipi kigezo hicho?
Mimi nilifuata maagizo ya Mungu. Mimi kwenye upande huo, mimi kwangu siwezi kuongelea habari ya kipaji cha mtu ama umbile la mtu ama kipato alichokuwa nacho.
Ndio.
Kwa sababu kipaji cha mtu kinaweza kikaisha na kipato cha mtu kinaweza kikaisha wakati wowote. Kwa hiyo mimi kumpenda mtu ambaye kwa sababu ya kitu hiyo huwa inaumiza.
Sawa sawa.
Mimi nilimpenda kwa vile alivyo, sikutaka kuangalia kwamba yukoje na ana nini, pamoja na kwamba kwao wao wana pesa kuliko mimi, lakini mimi sikuangalia pesa. Na mimi sikuwa nimemjua kwamba kwao wakoje. Hizo habari za pesa nilikuja kujua baadaye, baada ya sasa kuanza kujuana na yeye na kuanza kupanga mipango, ndio nikajua kumbe kwao wana pesa, na nikaanza kuchukua sasa zile tahadhari nyingine kwamba okay, Mungu amenipa, lakini kuna vitu, kuna jukumu ambalo mimi napaswa kulifanya kwake, kuangalia kwamba ni mtu wa aina gani, anapenda nini, kuzingatia. Ya, vitu kama hivyo.
Na changamoto ambazo umekutana nazo katika uchumba hazikuweza kuwarudisha nyuma kwa namna moja au nyingine?
Changamoto tumekutana nazo zilikuwa ni nyingi. Ilifikia wakati, kwa sababu mimi kufikia kwenye mahali walinipangia nilipe milioni 10 ambayo ni 500,000 ya Kenya. Na mimi niliwaeleza ukweli, niliwaeleza wazazi na nikamwambia mimi sina hela. Mamangu, mimi babangu alikufa. Kwa nikaeleza nikamwambia mamangu mimi ni mkulima, ni mtu wa kawaida, tena ni mkulima wa mwisho, maana kuna wakulima ambao ni matajiri, lakini mkulima wa mwisho kabisa ambaye hana pesa. Yaani kukalia viti kama hivi, kama vya kwao wanavyokalia mamangu ni muujiza mkubwa sana. Kulalia kitanda na mattress, godoro ni muujiza kwake ni mkubwa. Kwa hiyo mimi namtaka, niliwaambia tu neno kwamba msichana wenu namuoa, lakini mimi sina pesa, ila ninaye Mungu ambaye ana pesa.
Ikawaje sawa, walikuruhusu kuweza kumwoa au ikawaje? Hapo nataka nifahamu, na pia mtazamaji pia anataka kufahamu hapo ilikuwaje.
Kwangu tulienda mlolongo mkubwa, walitaka kukataa na mimi nikatoa, wakaniambia nilipe kiasi fulani. Kwa kweli nilijitahidi nikalipa 50,000 za Kenya ambazo ni milioni 1 ya hapa Tanzania. Nikatoa hizo, wakaniambia nikaongeza zingine, nikaambia sina. Kama mnaweza mkaniruhusu muweze kuniruhusu.
Na wakati unasema hivyo, labda mwanamke akuonekana labda upande wako anakutetea tetea kidogo hivi.
Mwanamke alikuwa upande wangu sana na alikuja kunitetea baada ya wazazi walikuwa wamegoma, na mimi nikafikia mwisho nikasema, nikamuita msichana mbele ya wazazi nikaambia mimi nimekupenda, lakini wazazi wametaka uolewe kwa mtu mwenye pesa, mwenye uwezo. Mimi imeshindikana. Kwa hiyo nimekupenda, lakini tunaomba nitakuacha kwa ajili ya kuweza kukupisha wewe na wazazi wako.
Kumpisha.
Ndipo msichana ambapo alinitetea akaniambia kama basi wewe unaondoka na kama hao wazazi, akamwambia wazazi kama mnamwacha huyo aondoke, rudishieni pesa zake milioni 1 hiyo ambayo ametoa, lakini mimi pia msinitafute, maana nitakapokuwa asije akanitafuta mtu, naondoka kokote na kuenda, najua mimi naenda wapi.
Asante sana mtazamaji wa Rumafrica TV Online, bado tunaendelea na mambo yakiwa mazuri, lakini pia tuko chini ya udhamini wa Mlima Moto Mikocheni B Assemblies of God.
Yesu Bwana, Baraka. Yesu Bwana, Yesu Bwana.
Chini ya mama yetu mpendwa Dr. Bishop Getuda Rwakatare ndo ambaye anatufanya sisi kuweza kupata maji haya masafi kwa uzuri tu kabisa. Lakini pia nimshukuru director wangu Rulea Sanga hapa, mpiga picha wangu mzuri ambaye anafanya sisi kuweza kung'aa hapa katika studio hizi za Rumafrica TV Online. Tupate maneno ya wahisani au tupate udhamini kwa ufupi, tukirudi moja kwa moja tutafahamu kinagaubaga kuhusiana na hatua ambayo iliendelea hapo baada ya Andrew kuoa, vipi changamoto anazokutana nazo katika ndoa yake, lakini vipi pia maisha ya ndoa anayaonaje yeye akiwa kama mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Asante sana.
Biblia itasimama kama ilivyo. Usizini, usizini. Usilawiti, usilawiti. Usiibe, usiibe. Hakuna mahali tutabadilisha Biblia imfae mtu ambaye anashindwa. Aliyeshindwa tunamtenga, tunamwita huyu ametenda dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Mnaangalia, mnajua tuna kipindi cha saa ya faraja, watu wanatuangalia. Usichafue kanisa zima kwa sababu ya udhaifu wako.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Rumafrica TV Online, kama unatufuatilia pengine ulikuwa pamoja na sisi au ndo kwanza uko ndo kwanza umefungulia TV yako na unatuona sasa hivi. Tunazungumza hapa, tunafanya maongezi, tunaongea. Leo na leo tuko na Andrew Kihwelo, tumeanza naye swala zima la uchumba, tunaendelea naye katika kipengele cha pili cha ndoa. Andrew Kihwelo, sasa hivi unaoa na umesema unatarajiwa kuwa baba, tena baba wa watoto wawili.
Yeah.
Lakini vipi safari yenu baada ya kuoana pale, wazazi washakukabidhi mwanamke huyu, haya nenda nayo kaanze maisha. Vipi safari yenu ya ndoa ilikuwaje?
Safari yetu ya ndoa imekuwa nzuri na kwa hasa kwa watu sisi ambao tunamwamini Mungu. Unajua kukaa na mwanamke na kukaa na mwanaume kama hujawahi kukaa naye, kuishi naye ndani ni lazima kuna vitu unaona vigumu. Kwa sababu mwanamke huyu amelelewa kwao na wewe umelelewa kwenu, na kila mmoja ana malezi yake na amekuwa kwa namna ya tofauti ya kwake yeye mwenyewe. Kwangu mimi kidogo kuna vitu ambavyo ni lazima nilikuwa naona nimeona utofauti, yani nilikuwa naona utofauti.
Ndio.
Kuna vitu najifunza, kuna wakati mwingine nilikuwa naamka peke yangu kitandani, lakini wakati huo unakuta kila ukiamka kuna mtu anakuvuta huyu hapa. Kwa hiyo kidogo inakuwa ngumu. Kuna wakati mwingine nilikuwa naamua mimi kama mimi nikiwa peke yangu kwamba leo nitaenda nimuone Rulea Sanga. Lakini sasa haiko hivyo, ni lazima uage, uelezee, utoe ratiba kwamba nitapita kwa Rulea Sanga, nitaonana na Ben Bonge, nikitoka hapo nitaenda mahali fulani na kisha nitarudi.
Mpaka uage sasa
Kwa hiyo wewe mtazamaji unaona kabisa kwamba kuna ugumu fulani hapo. Lakini vitu vingine ni vitu tu ambavyo ni vya kawaida sana. Ni vya kawaida sana ukuwahi kuzoea kuwa na mwanamke. Wakati mwingine sometimes unataka kuona mpaka aibu. Unaona mi kweli nataka hivi namshika, yani namshika kiuno ama naweza nikamshika bega, yani unaona kama ni vitu vya ajabu.
La ajabu.
Si Mungu anaona, si ni dhambi, lakini unagundua kumbe hapa nimeshaoa.
Yeah, umeshaoa.
Kwa yeah, kuna vitu vigumu kama hivyo, yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Pengine labda mtazamaji anataka kufahamu. Sawa, katika wanasemaga ndoa huwa ni paradiso ndogo ukipatia, lakini pia ukikosea inakuwa ni jehanamu ndogo pia.
Yeah.
Kwa upande wako hiyo imekaje? Kwa misemo kama hiyo unavyokutana nayo?
Kwa upande wangu niseme tu ndugu mtazamaji popote pale ulipo ni kwamba ndoa kwa kweli ni kitu kigumu sana, lakini pia ni kitu kizuri sana, kitu kirahisi sana na vitu vya kawaida. Kuna vitu vya kawaida kutokuelewana kwa kawaida tu, yale ni mambo ya kawaida, lakini ukikosea kuoa mwanamke ama ukikosea kuolewa utajuta sana maishani mwako mote.
Ndio.
Lakini kwangu mimi iko vizuri kwa sababu najua ni mwanamke ambaye Mungu amenipa, na hasa kitu kingine ni kuelewana tu na mwanamke. Kuna kitu anataka hivi na hivi, unamsoma, unaona kumbe huyu okay, uelewa wake uko hapa, umeishia hapa, Unamuelewa kwamba hapa naweza nikaenda naye hivi, na yeye mwenyewe kuna wakati mwingine anaelewa. Lakini mimi pia nilimwambia mke wangu kwamba unapaswa unielewe kwa sababu mimi ni mwimbaji na nakutana na watu wengi kwa wakati mmoja.
Ndio.
Na naweza nikapigiwa simu, kuna mtu anaweza akapiga simu wakati wowote. Wakati wowote ule mtu, na hatuwezi kuchagua kwamba labda hapa atapiga mwanaume au mwanamke. Wanaweza kapiga wanawake, wanaweza kapiga wanaume kwa kile ambacho niko nacho.
Wanaume.
Kwa hiyo nikamueleza mapema kwamba mimi ni mtu wa hivi, ni mtu wa watu. Kwa ukiona kuna simu inapigwa, ukiona kuna kitu fulani maongezi hivi, usije ukashtuka kwamba ni kitu gani kinaendelea. Kwa hiyo kwangu mimi imekuwa ni nzuri sana.
Sana.
Yeah, imekuwa ni nzuri sana kwangu.
Kwa ni kama paradiso.
Yeah, imekuwa paradiso kwa sababu amenielewa na pia mimi nikamuelewa.
Sawa sawa. Lakini wewe ni mwimbaji mmoja ambaye unawawakilisha waimbaji 1000 ambao wako nyuma yako.
Yeah.
Napozungumza hivi nikiwa na maana kwamba kwenye albamu yako una nyimbo ya ndoa.
Kwenye albamu yangu sina nyimbo ya ndoa.
Una nyimbo ya ndoa.
Yeah.
Sawa, wewe una nyimbo ya ndoa, lakini waimbaji wengine kama wewe wanazo nyimbo za ndoa kwenye albamu zao na wameoa.
Yeah. Yeah.
Na huwa wanazungumza maneno mazuri sana katika ndoa. Na unaposikia unasema kweli huyu amepata.
Yeah.
Na anamshauri tena mtu mwingine kuweza kuingia kwenye ndoa. Lakini yeye yupo kwenye ndoa na hafuati vitu ambavyo vinatakiwa. Au tuseme yeye anawashauri watu kwenye ndoa, lakini yeye ameachana na mume wake. Hivi mtu kama huyu unamzungumziaje kwa upande wako?
Mtu kama huyo mimi ningekuwa pastor ningemtenga. Ningekuwa ni mchungaji wake ningemtenga, kwa sababu kitu ambacho kinatutenganisha kati yangu na mwanamke ni kifo peke yake.
Ukiwa na maana gani?
Ni kifo. Ni kifo peke yake ndio kinatutenganisha. Mtu kama huyu kwanza hayuko sahihi.
Ndio.
Hayuko sahihi kabisa, na popote pale ulipo na unanitazama wewe ni mwimbaji, hebu rudi nyuma, fikiria na umrudie mke wako kama umemwacha. Ama kama umeachana na mume wako, mrudie mume wako, kwa sababu hata hicho unachofanya sasa Mungu hawezi kukisikiliza. Biblia inasema, Mungu anasema maombi ya wenye dhambi ni kelele. Kwa anachokifanya, kama umeacha mke wako na kama umeacha mume wako na wewe unasimama kwenye madhabahu, haufanyi haki. Na Mungu anakuona kama yani anaona ni mtu mwenye kelele, na maombi yako Mungu hawezi kukusikiliza na wala hawezi kuyajibu. Kwa sababu Biblia inasema apataye mke apata kibali kutoka kwa Bwana.
Ndio.
Kwa kama una mke na umeachana naye na umeacha huendi vizuri na mke wako, ina maana huna kibali kwa Mungu. Hauna kibali kwa Mungu. Kwa hiyo mimi tu nishauri kwamba wanaonisikiliza, anayenisikiliza yoyote yule, tunajua mambo yako magumu na nini, lakini huyo mwanamke wako ama huyo mwanamke wako, mwanaume wako, kaa naye muweze kuzungumza, mrudie, kwa sababu ni yule ambaye Mungu alikupatia wewe. Lakini pia mwanamke lazima ujue kwamba huyo ni mume wako ambaye Mungu alikupa. Hakuna kitu kilichobadilika pale.
Sawa sawa.
Hakuna kitu kilichobadilika. Umaarufu usikufanye uachane na mume wako, usikufanye uachane na mke wako, kwa sababu ni Mungu alikupa. Kwa hiyo mimi tu niseme kwamba huyu mtu amrudie Mungu. Huyu mtu ametenda dhambi kubwa. Umetenda dhambi kubwa kama umeacha mke wako, umeacha mume wako, na unasema bado umeokoka na unaimba na unaimbia watu, bado hauko sahihi.
Hiyo ni kazi kweli kweli mtazamaji. Lakini wewe kitu kipi unakipenda kutoka kwa mke wako? Yaani mke wako akifanyia kitu fulani unakuwa unakipenda sana.
Mimi napenda vitu vingi.
Kimoja wapo.
Kimojawapo napenda sana nikute ananiombea. Kama nilikuwa safari nikute tu pale amepiga magoti anaomba, Mungu naomba uonekane kwa mume wangu.
Kwa maombi unayapenda sana kuliko kitu chochote.
Yaani okay, kuna vitu vingine naweza nikapenda, lakini napenda sana nikikuta yuko hivyo. Vitu vingine hivi ni vitu vya kawaida tu, anipikie chakula kizuri, yani anibembeleze.
Na huwa chakula gani unakipenda? Labda akipika hapo anasema amekufikisha.
Mimi napenda sana spaghetti. Yeah, spaghetti na mayai, tambi na mayai. Napenda sana hicho chakula. Yeah.
Haya, lakini nini matarajio yako sasa? Kwa sasa?
Matarajio yangu ni kwamba kwanza tuanze kuongelea kuhusu ndoa. Matarajio yangu nataka Mungu aweze kutupeleka mbali kwenye ndoa yangu. Na namshukuru Mungu kwa sababu nimepata mwanamke ambaye anajielewa, ananielewa mimi ni mtu wa aina gani, na naamini kwake tutafika, kupitia yeye tutafika mbali sana.
Ndio.
Matarajio yangu ni kwamba natamani tuendelee kuwa hivi hivi.
Sawa sawa.
Mungu akiniinua zaidi, akimuinua zaidi, twende zaidi na tutangaze zaidi injili ya Yesu Kristo.
Kwa kweli. Na wadau wengi wamekuwa wakilalamika kwamba wewe kila sehemu unapoenda kwenye interview redioni unakuwa na mke wako. Wadau wengi wamekuwa wakilalamika sema tunamshangaa jamaa Andrew kila akienda na mke wake, akienda huko na mke wake, studio na mke wake. Nasema yule iko siku atamuibia. Hilo unaizungumza vipi?
Unajua yule ni mke wangu na alitoka kwenye ubavu wangu.
Ndio.
Kwa hiyo mahali ambapo natakiwa niende naye, natakiwa kwenda naye.
Habari ya kuiba na vitu vingine mimi sina wasiwasi kwa sababu yule hajanipa mwanadamu, nimepewa na Mungu.
Amen.
Kwa hiyo habari ya kuibiwa na vitu vingine ni vitu ambavyo ni vya kibinadamu sana, ambavyo mtu anaweza kazungumza mtu yoyote, na mimi naweza nikazungumzia mtu ambaye hana uelewa wa kimungu ndani yake, anaweza kazungumza vitu kama ya, lakini kwa mtu wa Mungu hawezi kuzungumza vitu kama hivyo, kwa sababu ni vitu ambavyo ni vya kawaida sana, ni vitu ambavyo havina hekima ndani yake.
Ndio kazungumza hivi.
Yeah.
Haya mtazamaji, mtu chake bwana. Kwa hiyo unapoona unapotembea vizuri, kama una wivu basi chukua kamba.
Yeah.
Haya bwana Endo, lakini pia tumeweza kuzungumza swala zima la mahusiano, lakini pia kwa upande mwingine wa pili, upande wa pili wa shilingi, wewe pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Tupo katika swala zima la uchumba hapa, na vipi kabla ya kuwa na huyu kabla ya kujua kwamba kuna Lucy ambaye ni mchumba wangu na natakiwa nimchumbie, vipi uko nyuma au hapo awali ulishawahi kuwa na mchumba mwingine kabla ya Lucy?
Ya, nimekuwa na mchumba ambaye nimemuelezea hapo awali kwamba nilikuwa na mdada mmoja kutoka Uganda na alikuwa anaishi hapa Tanzania kwa muda mchache, na mahusiano yetu yalianza vizuri kwa sababu ni mtu ambaye nilimwamini na yeye akaniamini, tulitoka naye mbali kwa kiasi, na ikafika mahali nikamtafutia kazi mahali aende afanye kazi kwenye ofisi fulani, na naongea hivi kwa ajili ya kuponya mtu mwingine popote pale anatazama.
Ndio.
Na wakati nimemtafutia kazi, kuna siku moja nimeenda na nikakuta yuko na bosi wake. Yaani ni kama alikuwa na uhusiano na mahusiano ya kimapenzi na bosi wake. Na niliwakuta wako ambao kwenye situation ambayo sio nzuri kabisa. Yaani nilikuta, naweza nikasemea wakati mwingine nilikuta wanafanya mapenzi. Sababu tunaponya watu, lakini ngoja niseme nilikuta wanafanya mapenzi. Na nikavumilia, nikamuita, nikamuuliza, baadaye akakiri kwamba ni kweli nimefanya naye mapenzi na ni muda mrefu tuko naye. Na kwa kile mimi sikuweza kumhukumu kwa hilo, nilimvumilia na akaniomba msamaha, nikamsamehe, tukaanza tena. Lakini yeye mwenyewe baadaye nafikiri ile aibu kwamba huyu mtu kwa nini kwamba akajishuku kwamba kwa nini huyu mtu amenisamehe na amenikuta kwenye hali kama hii.
Akajishuku.
Baadaye akaniambia mimi sasa ninaenda Uganda na nilikuwa na mchumba, kwa hiyo naenda kuolewa. Kwa hiyo nikamwacha, nikamwambia basi kama umeamua mwenyewe, Mungu akubariki, na mimi basi ngoja nimsubirie Mungu, anaweza akanipa mchumba mwingine au akanipa mke mwingine.
Mke mwingine. Sawa, tumeona vijana wengi wa kiume sasa waimbaji pia wa nyimbo za Injili.
Yeah.
Tumeona kwamba wanakuwa na mahusiano na wanadada, lakini na maagano pia, mahusiano ni pia naweka kama maagano kwamba nitamwambia wanaagano kwamba nitakuoa. Mwisho wa siku amuoe yule, anaenda kumuoa tena mtu mwingine. Kwa watu kama hao hili swala unalizungumza vipi?
Mimi kitu ambacho naweza nikawasaidia hapo ni kwamba unajua wakati mwingine pia Yesu kuna wakati mwingine akawaambia watu amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Unaweza ukaweka urafiki na mtu, lakini ukaangalia mwenendo wake, anavyoenda, tabia zake, ukaona huyu kwa hapa nilipofika sifiki naye mbali. Kwa hiyo ili kuweza kuepusha, kwa sababu swala la kuoa ni swala la maisha, ni bora niachane naye mapema, kwa sababu pia uchumba sio ndoa. Angekuwa ameacha kwenye ndoa sawa, lakini uchumba sio ndoa.
Lakini tunaangalia lile agano ambalo imewekwa.
Yeah. Yaani sasa ninacho okay, yani kuna watu wanaacha tu.
Linavunjikaje lile?
Kuna mtu labda tuzungumzie kwamba anamwacha mtu from nowhere. Mimi kwa ushauri wangu ni kwamba muite huyo dada, muite huyo mwanaume, mkalishe chini kwa wema, kwa sababu maisha haya bado yanazunguka, dunia inazunguka, tunaachana leo, kesho asubuhi tutakutana tena mahali kwingine. Kwa hiyo muite, mueleze, mwambie tu kulingana na hili na hili na hili na hili, nimeona tu mimi naomba tuishie hapa. Ni kweli tulisema nitakuoa, nilisema nitaolewa na wewe, lakini kulingana na hapa tulipofikia, mimi naomba tu nikuache huru na mimi niwe huru, niweze na wewe ujue cha kufanya na mimi nijue cha kufanya. Atakuchukia, lakini kesho yake atakuona ni mtu mwenye heshima sana na atakuheshimu.
Kweli.
Yeah.
Na baada ya kuachana na huyo mtu wa Uganda, ulikaa muda gani mpaka ukapata kuwa na Lucy?
Nilikaa miaka 4.
Miaka 4.
Yeah, nilikaa miaka 4.
Mbona mirefu sana?
Kikweli niliumia.
Kwa hiyo ulikuwa uoni au ni kwa sababu ya yale tu maumivu?
Niliumia sana, nilihesabu tulikotoka na yule msichana na nikahesabu mahali kitu ambacho amenifanyia, kwa kweli ilikuja hali kwa kibinadamu nikaona inawezekana wasichana wote wako hivyo.
Kweli.
Kwa hiyo hata nikienda Kenya sikuwa, pamoja na kwamba nilikuwa nimesema miaka 5 iliyopita, lakini hata nikienda Kenya sikuwa na wazo kwenye kichwa kwamba nataka nikaoe Kenya.
Ndio.
Kwa sababu nilikuwa sitaki tena.
Tena kusikia habari za kuoa. Kwa hiyo nilikuwa kwenye maumivu, lakini Mungu ndo anajua, ndo sasa akaamua, kwa sababu ilikuwa wakati umefika, akaamua sasa afanye vile ambavyo yeye alifanya.
Sawa. Bado tunaendelea mpenzi mtazamaji wa Rumafrica TV Online na tuko na Andrew Kihwelo. Lakini katika upande wa shilingi pia huyu Andrew Kihwelo ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Tokea Iringa mpaka Dar. Ni safari ndefu. Andrew Jacob Kihwelo ni mzaliwa Iringa huyu. Sawa, na kama unavyojua historia ya Iringa na chifu wao Mkwawa. Kwa hiyo huyu ni mtoto wa Mkwawa, uzao wa Mkwawa, ndio?
Yeah.
Haya bwana, kwa nini From Bush to Town? Kwa nini imekuwa From Bush to Town?
From Bush to Town, nikisema nielezee kwa urefu sana nitaelezea sana, lakini kwa ufupi ni kwamba niliangalia kwa maisha ya kawaida From Bush to Town, kila mmoja hapa Dar es Salaam wametoka kijijini wamekuja town. Hakuna mtu, yani wengi, wako wengi ambao hawajazaliwa hapa. Lakini pia nimejaribu kuingia, nilitunga kwa sababu niliingia kwenye Biblia nikaona watu wengi, watawala wengi na viongozi wengi huwa hawatoki mjini mara nyingi.
Ndio.
Niliingia kwenye story kwenye kitabu cha Samuel, nikamwangalia Daudi mpaka kuja kuongoza mpaka kuja kuwa mfalme, ametokea porini kwenye kuchunga kondoo.
Kina Daudi. Ondoa sasa.
Ya, na ilifikia wakati wazazi kina Yusufu.
Na Yusufu pia.
Kwa hiyo ikafikia wakati wazazi wake wenyewe wakamkataa Daudi, wakaona kama ni mtu ambaye hafai. Lakini Mungu alikuwa ametazama mbali kutoka kule kwenye kuchunga kondoo mpaka kuja kuwa mfalme. Lakini nikazungumzia pia nikaangalia historia ya Yusufu. Yusufu ambaye alikuwa ameuzwa, lakini baadaye alikuja kuongoza, ambaye alikuwa haonekani mtu wa maana. Lakini Musa pia kutoka kwenye kuchunga pia na yeye mpaka kuja kuwa mfalme ni from bush to, sio kazi rahisi, ni from bush to town.
Si kazi za rahisi. Bush to Town. Inawezekana mpenzi mtazamaji unajiuliza From Bush to Town ni nini au ni kitu gani? Hiki ni albamu yake hii inayofahamika From Bush to Town, lakini ndani ya albamu hii kuna nyimbo inayosema Onekana Leo, Onekana Leo. Ehe, na nyimbo inayosema Onekana Leo imekuwa ikifanya vizuri sana.
Yeah.
Nini siri ya kufanya vizuri kwa nyimbo hii? Na message imekaa vizuri pia, hata ubora wa studio pia uko vizuri sana.
Ya, kitu ambacho naweza nikazungumzia hasa wakati mwingine ni neema ya Mungu. Mimi siwezi kujivunia kwa chochote kwamba labda kwa sababu najua kuimba ama labda mimi nimeomba sana. Hapana, ila wakati mwingine uzuri wa wimbo pia ni neema ya Mungu, lakini pia kutunza utakatifu ambao Mungu aliweka ndani yangu. Lakini kingine ambacho naweza nikazungumzia kwenye wimbo huu, wimbo huu nilitunga kwenye mazingira yalikuwa mazito kidogo. Hapo nyuma kidogo nilikuwa nafanya nilikuwa mahali kwa kipindi fulani nilikuwa mahali fulani mjini Iringa, na nikaja nikachukuliwa na watu ambao walidai kwamba babi yangu ananiita kijijini. Kwa hiyo baada ya kutoka pale tulipanda gari yao na tukawa tunaondoka. Ni historia ya kweli kabisa, tukawa tunaondoka na nilikuwa na hela kiasi kwenye mfuko wangu. Tulifika kijiji fulani kinaitwa Masege.
Ndio.
Wakaniteka, nilikuja nimekaa hivi, tumekaa, tumefika mahali tumepumzika, alikuja kundi la watu wengi wakaniteka, wakanipeleka polini kwenye msitu. Wakanipiga sana, wakanikatakata na mapanga, na ikafikia mahali nimepoteza fahamu, wakachimba shimo kwa ajili ya kunifukia ili waweze kunimaliza. Na wakati wamechimba wakaniweka kwenye shimo, na kitu ambacho kiliwashtua, alikuja mtu akasema, gari yenu kuna mtu anaiba vioo. Kwa hiyo wale wakaondoka, wakaniacha mimi nikiwa pale nikiwa niko kwenye hali mbaya, wakaondoka kukimbilia gari yao. Na baadaye walipanda gari kuondoka, kwa sababu bado tulikuwa hatujafika kwenye hiyo safari. Mimi nikabaki pale nikiwa sijiwezi.
Ni nani alikuja kukuokoa?
Kuna kijana mmoja ambaye alikuwa anaona ile issue inavyoendelea. Kwa hiyo baadaye akataka kujua kwamba nimefikia wapi. Na baadaye alipokuja akaja kunibeba pale, na nilikuwa nimefungwa kamba za mikono na miguu. Kwa hiyo akaja akakata zile kamba, na kuna nguo zingine walikuwa wamechukua wameondoka nazo, wameniachia bukta ya ndani na singlet peke yake, nikiwa nimejaa damu na vitu vingine vingi vingi. Kwa hiyo baadaye mimi nilikuwa kwenye hofu kubwa sana. Nilikuwa kwenye hofu kubwa kwamba hapa itakuwaje, na nikajua huyu aliyekuja inawezekana pia ametumwa kwa ajili ya kuja kunimalizia. Kumbe ni mtu ambaye alikuja ameniokoa. Moyoni mwangu nilikuwa naomba, na nilikuwa naomba maombi nikijua kwamba sitaweza kuishi tena.
Ndio.
Nikamwambia Mungu, naomba sasa uonekane kwenye maisha yangu, pokea roho yangu, kwa sababu sasa nakufa, kwa hiyo naomba unipokee.
Ndo hapo ikatokana neno Onekana Leo.
Ndio ikatokea onekana leo, Mungu tukuone.
Kumbe ndio historia yake hiyo.
Hiyo ndio historia yake.
Na mpaka sasa una albamu ngapi?
Sasa na albamu mbili.
Aha, ya kwanza.
Ya kwanza ilikuwa inaitwa Iteni Jina la Yesu.
Lakini ya pili ndio hii Onekana Leo.
Ya pili ndio inaitwa From Bush to Town.
Bush to Town ambayo ndani yake kuna nyimbo ya Onekana Leo.
Ndio. Yes.
Ah.
Na umeshashoot video labda, una mpango gani?
Muda si mrefu itakuwa imemalizika.
Video yake.
Ya video yake itakuwa imemalizika, tuko kwenye hatua za mwisho kabisa za kuikamilisha. Kwa hiyo muda si mrefu wataipata tu, na tutarudi hapa tuwaambie kwamba iko tayari.
Changamoto lakini za huduma, kama una mke vipi?
Changamoto?
Kuna madada wanakuja kukusumbua? Maana huduma ikiwa juu lazima ukutane na vita kama hivyo. Hivi kuhusiana na dada, hamna?
Wadada wako wengi.
Unakabiliana nao vipi sasa?
Nakabiliana nao vizuri kwa sababu mimi nimejiwekea utaratibu mmoja.
Ndio.
Kwanza huwa namsikiliza kwanza mtu amepiga simu, naruhusiwa kupokea simu yake, nasikiliza ni kitu gani anakiongea, na nikishaona huyu mtu anakoelekea sio kuzuri ama mtazamo wake si mzuri, mimi namrudisha kwenye mstari.
Ndio.
Najaribu kumwambia ubaya wa dhambi na namwambia uzuri wa kumshikilia Mungu. Kwa hiyo huwa nawaambia namna hiyo, na mwisho wa siku nakuta wale watu wamebadilika, na kama mtu alikuwa tu nia yake mbaya anaona hapa si mahali tena pa kwenda. Nakabili kwa namna hiyo.
Vipi huduma kwako ni biashara au huduma kama huduma?
Hiyo naweza nikaijibu kwa namna fulani kwamba hizi kazi tunazofanya kwa sababu tu mimi sifanyi kama biashara, lakini tunafanya kitu ili mtu mwingine aweze kukipata. Pale lazima itumike pesa kubadilishana, kwamba nakupa na kuna kitu yeye ananipa. Ile kitendo cha kubadilishana, mimi nampa CD, yeye ananipa hela, tayari ni biashara. Yeah. Kwa hiyo wakati mwingine ni biashara, lakini ni huduma, ni kazi, yeah, ni kazi.
Huduma. Kwa vitu vyote viwili vinategemeana.
Vyote vingine vinatembea kwa pamoja. Aliyetengeneza Biblia hakutaka kuuza, lakini kwa sababu tu ili neno la Mungu liweze kufika mbali, ili lazima watu wanunue Biblia. Leo unanunua Biblia 20,000, 30,000, 50,000, 100,000, 150,000. Kile ni kitendo cha kubadilishana pesa, ni biashara tayari.
Oh, mpenzi msikilizaji, huyo ndo Andrew Kihwelo, Andrew Jacob Kihwelo ambaye umetoka kumsikia akikwambia onekana leo. Pengine Andrew, endapo mtu atakuhitaji anaweza kukupata vipi? Na endapo mtu atahitaji kazi yako ya audio, maana wengine wanabarikiwa pia na audio hizi. Pengine kama mtu atakuhitaji atakupata vipi sasa?
Kwa kunihitaji mimi niko kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Instagram ni Andrew Kihwelo, ukiingia tu utaniona pale, lakini kwenye Facebook ni Andrew Kihwelo pia, lakini nitawatajia pia namba ya WhatsApp.
Upo kwenye mitandao ya kijamii? Unapatikanaje?
Napatikana pia kupitia namba hii, mtandao wa Tigo ni 0716 47 01 04, 0716 47 01 04. Lakini kwa wale wa Vodacom ni 0763 41 63 82, 0763 41 63 82. Utanipata kwa namna hiyo.
Mimi nikushukuru sana Andrew Kihwelo kwa kuweza kuja leo Rumafrica TV Online.
Asante, asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Siku nyingine pia ukipata nafasi unaweza ukaja ukatutembelea.
Asante sana.
Karibu sana hapa.
Mungu abariki sana pia.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Rumafrica TV Online. Ni shukrani zangu za pekee niweze kumshukuru mama yetu mpendwa Dr. Bishop Gertrude Rwakatare kuweza kunifanya mimi kuweza kuonekana vizuri hapa katika TV yako ya Rumafrica TV Online. Pia nimshukuru director wangu na cameraman Rulea Sanga. Shukrani za pekee ziweze kumfikia, lakini mwisho wa yote niseme mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kingine kizuri. Ulikuwa nami Ben Bonge, kijana mstaarabu. Tukutane tena wiki inayofuata kwa ajili ya kipindi kingine kizuri sana kutoka hapa Rumafrica TV Online. Usikose.